Idi idziyokira ya mfungo hahu fareherwa ng'ombe na mbuzi. Ng'ombe zatsinzwa tahu na mbuzi zakala ni 20 na fukivoya vyenderere. Ukiamba vivi vidzishohumbolera vefukahenza vyenderere, lakini mavoyo nona gakubaliwa ganenderera. Hudzareherwa ino chakurya bandari 10 za unga na ng'ombe mwenga. Kwa vizho ninashukuru, ni shukurani bomu. Na ringine pia unahenza hujengerwe madrasa. Anafunzi haha manashoma mshikitini, ala ukapata here vilasi vihahu hedu vine. Be ni kushukuru na gamaenderero be fukazidi kuvoya yenderere.
Kabla sijazungumza chochote, napenda nimwambie ndugu yangu ya kwamba insha Allah mambo yataendelea insha Allah.
Mashallah, takbir.
Allahu Akbar, mambo yataendelea insha Allah. Yote yale ambayo mumeyazungumza insha Allah, hata kama hatukuyaandika kwenye vitabu, lakini tumeandika kwenye akili zetu, kwenye vichwa vyetu. Kwa hivyo tayari yote mliyozungumza kuhusu madrasa katika eneo hili ambao ni katika sehemu hii ya hapa na katika hii madrasa nyingine ambayo kwamba Sheikh Said ametuelezea, insha Allah ziko kwa memory zetu, tumezihifadhi insha Allah. Jambo lingine ni kuhusu masala ya jazz. Hizo jazz insha Allah mushapata.
Mashallah. Allahu Akbar.
Mipira mushapata insha Allah.
Mashallah.
Ni Allahu Akbar. Ni sisi tu sasa kupanga ule wakati, kwa sababu shughuli ni nyingi. Sasa tuombeeni Mungu tupate wakati na imani, tukienda tukikaa na chairman wetu Sheikh Yusuf Abdi, basi insha Allah hatutochelewa, tutawaletea mipira yenu kama yale ambayo kwamba tulioahidi katika kipindi kama kile, tukawaambia insha Allah tutawaletea mabamba. Nikawaambia kuwa tukifika ofisini tukikaa na chairman wetu Sheikh Yusuf Abdi, tukisema tu au tukinena tu kuhusu yale, basi atapitisha, na taban alipitisha na tukawafanyia yale mambo ya msikiti. Kwa hivyo na hili insha Allah la jazz na la mipira, tuna imani tukizungumza na yeye atalipitisha hilo, na insha Allah tutafika na amana yenu kama hiyo insha Allah.
Kwa hakika ni furaha yangu kubwa sana kuwaona tena mabwana hawa. Nachukua nafasi hii pia vile vile, maanake wenye kusema wanasema unapopata nafasi itumie. Nataka kuwaomba mabwana hawa wa AQ. Niko na madrasa kule Msonobarini, na lile tatizo ambalo kwamba niko nalo na imani hata hapa pia wako nalo. Tuko na vijana. Vijana sahihi kumekuwa na mambo na mipira, tunahitajia mipira na hata jezi pia, ili vijana tukiwakusanya pamoja inakuwa ni nafasi yetu nzuri, hawawezi kutuponyoka. Wakati umefika wakati wa masomo, wamesoma, wanataka kurelax kama wanavyosema, wana refresh, ni waende uwanjani wacheze. Na hayo si masala ya nje ya dini yetu ya Uislamu. Dini yetu ya Uislamu inaruhusu mambo kama hayo. Kwa hivyo ndugu zangu, ninawaomba wakati mmerudi kule, msitusahau, mtukumbuke kwa hizi pia, ili kwetu itakuwa ni afueni kubwa. Mipira tukipata na jezi pia itakuwa ni vizuri zaidi insha Allah.
Tukishapewa ule unga na ile nyama tutakula leo tumalize. Lakini mimi nataka kusema hivi, watoto wetu pia wawachukue wawili, kama vile wameleta bandari moja na mmoja awe kama mfano ile ng'ombe, wapeleke kule wasome nao mpaka wamalize. Sasa ili kijiji chetu kiwe na walimu wengi, kiwe na watu wengi wamehifadhi elimu, iwe ni sababu kama mimi na swala la dini naenda kwa shehe pale, ananiambia, maanake sina tikiti ya kwenda Mombasa mimi. Kwa hivyo hilo ni ombi langu ambao naomba kwamba nyinyi mkirudi huko, hasa hususan muangalie watoto wa Makomboani, hasa madarasa hii, waweze wasome, wakifikia zile darasa za juu kabisa, iwe ni sababu ya elimu ibaki huku. Ikizunguka wakati mwingine tuone mpaka wale ambao si Waislamu wameingia ndani ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ni njia wazi, kila anayetaka aingie.
Kwa hiari yake.
Mzee wetu amezungumza kitu ambacho kwamba kimenigusa kidogo. Amesema kwamba wallahi Mwenyezi Mungu ajalie tupate angalau madarasa vilasi kimoja tu au mbili, na mimi kama ustadhi wa hapa nasisitiza kwa hilo, wale ambao kwamba mko hapa ndugu zangu katika imani, wallahi tukipata madarasa hata kama ni vilasi viwili, wallahi tutashukuru, kwa sababu wanafunzi wakiwa katika hali zao za hedhi, wallahi huwa ni mtihani mkubwa sana. Kama alivyozungumza ustadhi kwamba sisi huwa tuko na vijana wetu ambao kwamba huchukua mchezo huu wa game, na ikiwa pia mimi ustadhi wallahi ni fasi mkubwa wa mpira. Kwa hivyo inshallah hapo mbele tuko na kiwanja ambao kwamba tulipewa tuwe tukichukua mazoezi. Kwa hivyo inshallah na msi ustadhi, inshallah kama jazi zitakuja basi inshallah na ustadhi pia mwangalie zake na mimi pia niwe na zangu inshallah.
Inshallah.
Inshallah khair.
Kwa hivyo ni viwanja viwili.
Viwili.
Okay.
Timu mbili.
Kiwanja ni kimoja, timu mbili.
Timu ziko mbili.
Okay, inshallah kuna swali.
Viwanja
Viwanja viwili, timu mbili.
viwili, timu mbili.
Inshallah napenda nikariri tena hili ili Sheikh Yusuf Abdi alisikie hili ya kuwa viwanja ni viwili, timu mbili, twataka jazi, twataka mipira inshallah,
Naam. Mbili. Mipira. Viatu vipi?
na viatu tutaangalia inshallah.
Mashaallah, takbir.
Nafikiri alivyosema shehe langu hapa kwamba kupatikaniwe pia baadhi ya wanafunzi kutoka huku waende mijini kama vile tulivyomfanyia ustadhi wetu huyu Ustadhi Baraka. Huyu hakuwa Muislamu huyu, alimaliza darasa la 8 tu hapa Makomboani, akaja akanieleza, bwana, mimi nataka nisilimu na niende madrasa nikasome. Basi miaka miwili amesilimu siku hiyo hiyo, mwaka wa kwanza wa pili ashakuwa tayari ustadhi. Kwa hivyo inamaanisha ule moyo wake ulikuwa mweupe kwa hali kama hii. Na tunataka vijana, wako vijana wengine pengine wana moyo kama wake, kwamba naye atakajitokeze kwamba aende majlisi ama aende Madina ama aende wapi. Kuna sehemu hata Lamu pia naona zile madrasa za Lamu si kwamba ati mpaka ulipiwe ni ile tikiti pengine na matresi na nini, basi ukifika huko ukasome miaka yako miwili, basi ulete Uislamu katika maeneo haya. Kwa hivyo hapo pia nimepatia mkono kwamba ikiwa kutapatikaniwa watu ambao watatoa pengine ile morali ya kwamba kupatikaniwe vijana kama wawili waende huko, basi hilo naona pia litaongezea katika hiyo hali. Alafu vile vile hizi madrasa zetu ni kama vile ilivyozungumziwa kwamba wanafunzi wote wanasoma hapa msikitini, hakuna madrasa ya nje kwamba pengine tupate madrasa hata kama ni vilasi viwili tu, kwamba hiyo basi hata yeyote, hata kina mama pia, kuna baadhi ya kina mama pia wanataka kusoma, lakini kidogo huwa wana uzito uzito kwamba hapo ndani ya msikiti basi lakini kukiwa na darasa nje basi huenda inshallah nao wakajiunga na madrasa zikawa ndio ikawa ndio inaendelea vizuri kabisa. Na vile vile pia tuna maombi mengine ambayo pia kila mwaka hapa tulikuwa tukifanya hafla ya wanafunzi wetu kuwapima elimu yao, kile kiwango chao cha elimu. Sasa huwa kuna changamoto ndogo ndogo ambazo huwa kidogo twaziona zinatuletea nini. Kwa hivyo inshallah katika hili shirika la AQ kwa kweli wa organize tuwe tukifika wakati kama pengine tumewatangazia kwamba basi jameni, huku tunataka tufanye hafla ya watoto wetu waje watueleze yale wanayosoma hapa, basi wajitokeze waje kama hivi ambavyo huja hata bila kuwaita, lakini siku hiyo lazima tuwaite na wajipange waje, basi wazawadishe watoto wetu, kwa sababu hawa watoto wetu kuna baadhi tu ya kina mama wale wa Fort Jesus ndio hao basi wamelichukua hilo gurudumu tangu hiyo miaka hiyo ya tangu Ustadhi Saidi mpaka sasa. Wao kila mwaka kukiwa na hafla ndio wao wanajitokeza kwamba kuhakikisha mwanafunzi wa kwanza aliyopata namba ya kwanza apawa nini, wa pili naye apawa nini, wa tatu naye apawa nini, basi wanazawadisha mpaka wa mwisho yule ambaye amepata 00 pia naye apawa kitu.
Tukaona basi wanapata morali wa zaidi. Kwa hivyo inshallah, ikiwa hii AQ nayo pengine wakati huo mambo yakifunguka, maanake hivi sasa bado yamefungika fungika kidogo kwa hii mambo ya corona, lakini yakija yakifunguka, hafla zikianza tena, basi inshallah tunawaomba mkisikia ile tarehe kwamba tarehe fulani mwezi fulani, basi tunawaomba tushirikianeni kwa pamoja, tuwe kama hivi, tuwazawadishe watoto wetu ili tuzidi kuwapa morali zaidi.
Naona umegusia kuhusu hafla ya madrasa. Wallahi itakuwa ni aibu tukisema ya kuwa kuhusu masala ya kuja kusimamia hafla ya madrasa mpaka yani tuombe michango, isipokuwa tu moja kwa moja hili tutaliunganisha na masala ya timu za mpira. Hili pia inshallah na imani tukienda kwa ofisi tukikaa na chairman wetu na Sheikh Yusuf Abdi, moja kwa moja hili lishapita inshallah, tutasimamia inshallah hafla ya madrasa kwa sababu mimi sikumbuki katika maisha yangu nilipokuwa nikisoma madrasa ati imefika siku ya hafla ya madrasa kisha sisi watoto tukaachwa hivyo hivyo. Lazima tulikuwa tukipata sapota kutoka kwa wazee, kutoka kwa wageni katika maisha yangu yote, hafla zote tulizofanya. Kwa hivyo tukisema kwa ati mpaka tutefute tuombe moja kwa moja, hilo inshallah limepita kama lilivyopita lile la mambo ya timu za mpira. Isipokuwa tu kuhusu masala ya hizi madrasa mbili, kama mlivyosikia watazamaji, hili tutazungumza na nyinyi watazamaji mlioko katika kila pembe ya dunia hii, hili tutawarushia nyinyi. Ni klasi mbili ni kama pesa ngapi hivi?
Katika hizo
Anasema hizi klasi mbili, mmesema klasi mbili mtaongeza za kosti kama pesa ngapi?
Kila darasa madarasa mbili pamoja na mabati kila kitu, tuseme kama 200,000 hizo.
Kila kitu kidogo. Na wewe kule
Kule kwangu kwa kweli ni siwezi kukadiria moja kwa moja, nikwambie Madarasa matatu.
ni madarasa mangapi? Matatu. Kwa hivyo kama tulivyowasikia ni kuwa maksimamu ya pesa ambayo kwamba yahitajika kuweza kukamilisha madrasa mbili hii si chini ya 500,000. Kwa hivyo hizi ni neema. We angalia leo hapa, lau kama si nyinyi hakungelikuwa hivi kulivyo. Tulikuja hapa hakuna msikiti.
Naam.
Tulikuja hapa hakuna nyumba ya mwalimu. Tulikuja hapa huyu ustadhi alikuwa hata si Muislamu.
Naam.
Lakini leo angalia ni fahari gani anavyoiona yule aliyoweza kutoa pesa yake akamchukua huyu kijana akampeleka madrasa akasoma. Leo amekuja afaidisha jamii. Leo watoto tunavyowaona hawa ambao kwamba leo kama tuna wakati tungeliwapa maiki wakawa wanasoma ile masomo, wanasoma Qur'ani. Neema yote ile ni kwa sababu ya nani? Ni kwa sababu ya huyu mwalimu. Na huyu mwalimu kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya yule aloweza kutia mkono wake mfukoni akasema potelea mbali, hata kama mimi nitapata shida kwa familia yangu au kwa jamii yangu, lakini almuhimu ni kijana huyu aweze kusoma, aweze kufaidisha jamii. Kwa hivyo na haya tunayozungumza, baada ya muda mchache tutakuja hapa hapa tuseme, angalieni darasa hili lilivyong'ara, angalieni darasa hili lilivyofaidisha umma au lilivyofaidisha jamii inayoishi katika area kama hii. Ni fahari gani ambapo kwamba mtu ataiona wakati atakapokuiona jamii imefaidika na darasa kama hii. Na haya matatizo mawili inshallah tujaribuni tuyatatue, na sisi haya sitosema kuwa ati nitakaa na Sheikh Yusuf Abdi ofisini, isipokuwa hili tutawarushia nyinyi watazamaji. Twataka madarasa mawili hapa na twataka madarasa matatu katika eneo ambalo kwamba liko mbali kidogo na hapa. Hili tumewarushia nyinyi. Ama haya mengine tuko tayari, hata kama tutachanga sisi wanachama ambao tuko katika AQ, tuko tayari kuchanga kusaidia, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba si makubwa sana, lakini haya ni mambo makubwa sana, mambo ya 500,000. Kwa hivyo tumewarushia nyinyi watazamaji, twawaomba muliangalie sana swali kama hili tuweze kufaidisha kijiji kama hiki. Kesho tukija tuone nuru ya Uislamu imezidi kunawiri. Kesho tuwaone vijana wetu takriban wote wamekuwa maustadhi, wamekuwa mashehe, ambao kwamba hapo nyuma kama tulivyosikia ilikuwa ni mahala ambapo kwamba hakuna nuru hata ya Uislamu, hakuna nuru kabisa. Lakini leo tujifakhiri Lakini tujifakhiri sisi wengine, kama mimi najifakhiri kirongorongo, maanake sijawahi kutoa shilingi yangu mimi hapa, ni kuzungumza tu. Kuanzia siku tulipokuja hiyo mara ya kwanza, kama alivyosema Sheikh Isa, kumbe nimekuja mara nne tukiunganisha na ile mara ya kwanza. Nilipokuja nilipiga mdomo tu, na hata leo pia napiga mdomo tu, lakini alhamdulillah wale waliosaidia wanasikia raha hivi sasa.